Ndio natoka pale Manuu Media kuwatch hiyo interview ya Ogola. The guy is completely lying. Ni uongo anasema, because guys, I'm the only person huwa nakuja hapa nawaambia the truth about Freemasonry. I joined Freemasonry the year 2013 mwezi wa tatu tarehe 19, mpaka leo hii mimi ni mwanachama wa Freemasonry. I know in and out of Freemasonry and I have all proof to prove myself whichever way that I am a legitimate member of Freemasonry East Africa. Genuine, legit and verified member of Freemasonry. So this guy is lying completely. Guys, huwa nawaambia in Freemasonry hakujawahi kuwa na human sacrifice. There is no human sacrifice in Freemasonry. No one has ever joined akatoa kafara ya binadamu. So hawa majamaa wanakuja wanatafuta clout chase na Freemasonry. Please mwache kudanganya watu. Naona siku hizi yani mmechukulia Freemasonry is like something to joke with. Mna joke tu, mnakuja na stori za jaba kudanganya Wakenya. And Ogola, wacha kudanganya Wakenya. And even you unajua very well unadanganya. If you are clout chasing, we fanya tu clout chase yako, but kukuja kusema ati wewe pia sasa una initiate watu kuingia katika Freemasonry and all you are talking there is lies. Unaongea tu uongo tupu. Even hata we mwenyewe statement yako, mtu mwenye ako wise akifata atajua tu unadanganya, because unasema mara sijui kuna password. Sasa kwa Freemason password inatokea wapi? Ati password 666 stroke sijui MMD what sijui stroke what what. All those are lies. There is nothing like password kwa Freemasonry. And sijui you came ati mara sijui wakatuma England and whatever wakaapprove, sijui akakosea akaweka human sacrifice, sijui you are needed to offer animal sacrifice. Why are you lying? Why are you lying? There is nothing like human sacrifice in Freemasonry. Ati ukijoin utatoa baba yako, mama yako, mtoto wako ama sijui your relative. That's lies. Hizo zote ni uongo. Msifate mauongo za hawa jamaa wenye wanakuja ku clout chase na mambo ya Freemasonry. Sasa wewe unakuja unaambia watu you are rich. Eh? Then kwa shule siku ingine unapiga namba 11, unafika pale kwa gate, unafunguliwa gate. Sasa namba 11 utafunguliwa gate yote. What for? If you are a billionaire, so you have to go with your car. Have you ever seen a billionaire anaenda mahali akipiga namba 11 unless anafanya exercise or ameshuka kwa gari ameamua atembee confirm miradi zake? Hutaiona bilionea ati anapiga namba 11 akienda kwa kampo. Si kampo lazima ushow off bada. Lazima you show off, at least you have made money. So utapigaje namba 11 kwenda kwa kampo? Then another thing, unaulizwa which country yenye umevisit, unasema umevisit England spiritual. What is that? Another thing, unasema sijui umeenda Dubai yenyewe unafikiria. Unajua kuna uongo wengine unadanganya tu mchana. Sasa mimi kama Chief Bernard, ukikuja uniulize, "Chief, ni country gani umevisit?" Nitakwambia nimevisit Rwanda, nitakwambia nimevisit Congo, nitakwambia nimevisit Uganda, nimevisit Tanzania, nimevisit South Africa, nimevisit England, nimevisit Canada, nimevisit hiyo Dubai. I will tell you countries zenye nimevisit. So will I have to think country zenye nimevisit? Honestly, lies zingine is not important. So guys, msidanganywe na msiwekwe uoga ya kwamba kwenye Freemasonry kuna kafara ya binadamu. Mimi kama kiongozi wa jicho la tatu la dunia East Africa, I will always tell you the truth, and these people that wanakuja ku clout chase na Freemasonry wanajifanya wanajua, but hawajui. Tukipatana tu nao one on one, niwaulize maswali one and sasa face to face, niwaulize maswali, watashindwa kujibu Because wanaongea kitu hawajui, wanaongea kitu yenye wanaona kwa movie. So story yenye Ogola alikuwa anaelezea hapo kwa Manuu Media ni story za movie zenye tunaonanga, movie za Kinigeria bana, ndio guy mambo yenye anaelezea, because all those stories are lies. Hakuna hata hapo kitu ameongea ya ukweli, uongo tupu. And ndio maana always huwa nawaambia sometimes mkuwe keen na social media. There's some people, they will come lie to you, watakuja wadanganye tu, kwa sababu sasa why ukuje udanganye kitu yenye haiko? Si mfanye research, go and do your own research about Freemasonry. You will see that whatever I talk is the truth about Freemasonry, ukweli about Freemasonry, because there is no any single day Freemasonry imekuwa involved with human sacrifice. Hakuna hata siku moja or imekuwa ina offer sasa human sacrifice. Hakuna kitu kama hiyo. All those are lies, all those are rumors. So unless Ogola is talking about rumors zenye watu husema or movies za Kinigeria, I will agree with him. But akiongelelea kuhusiana na Freemasonry, then ako wrong, because there is no any single day Freemasonry imetoa kafara ya binadamu. Hiyo ndio the truth. You know, you may hate me, unaweza niona mubaya, but the truth will remain the truth. Mwache kudanganywa. Nao watu wanakuja, sometimes they spread lies about Freemason ionekane mbaya, na sio mbaya. Freemason yenyewe is a very organized organization that believes in faith, hope and charity. And to join, you must gain wealth, power and fame. Okay, if we talk about sacrifice, we offer sacrifice. Yes, we offer sacrifice. And the same as Christians, Muslim, they offer sacrifice. Wanafanyanga makafara kafara za mbuzi and whatever, kondoo. So ikikuja kwetu pia sisi kama wanachama wa Freemason, kuna ile time you appreciate the great great masters of Freemasonry. Unachinja mbuzi, unachinja ngamia, unaweka sherehe, unaita watu, unapika food, ngamia choma, mbuzi choma, unakuja unanunua pombe, unaweka kasherehe, watu wanakuja wanakunywa, wanafurahia, wanakunywa, wanakula. Hiyo ni kama tu is normal thing yenye watu wanafanya, but mtu akikuja kuambia about human sacrifice, I bro, okay. My beloved one, don't be attracted with these fake people who pretend to be members of Freemasonry and they are not. Mtu anatoka tu from nowhere anakuja ku clout chase na jina ya Freemason, anasema ati kwa Freemason ama kwa jicho la tatu la dunia kuna kafara ya binadamu, ama unaweza jisacrifice or you sacrifice your body parts. How can you sacrifice your body parts? How can you sacrifice yourself? Hiyo ni pure lie. Those are lies. Unajua people wanakuja, so wamechukulia Freemasonry is something to joke with. So wanakuja tu na different stories ambazo ni za uongo, the way wanaona movies za Nigeria, kitu ambayo iko scripted, imeactiwa, ikaeditiwa, then ikakuwa aired watu waone. So the way mtu anaona ile story ya movie ya Nigeria, anachukua hiyo story anakuja kuwaelezea ati sijui una sacrifice your mom, sijui your siblings, sijui your relative. Those are lies, those are rumors. Kwa Freemasonry hakuna siku imehusika. And I always tell you guys, there is no any single day Freemasonry imekuwa involved with any human sacrifice or human body sacrifice or human body parts sacrifice. Hawa ni tu mtu tunakuja ku clout chase, or pia wanakuja in a way ya ku create that scene so that wewe you can believe ako kwa chama ati atakuingiza. Hao ni mikora bana. They will not help you to join Freemason because purely wanadanganya, they are lying. Those are lies. Mimi I know everything about Freemasonry. I have been there na niko huko, so nakosaje kujua? Why ukuje hapa unadanganya because you want to be si ukuwe tu kama mimi. Mimi nimejimake fame without lies. Mimi I don't lie, and that's why always nakuja hapa na face camera hivi nawaambia the truth about Freemasonry because I know. Unaona? And I always tell you, Freemasonry is not a secret society, though is a society with secrets inside. Secret inside sio mbaya. Unajua ni venye wewe unaweza kuwa umeoa, uko na bibi, kuna siri zenyu za ndani wewe na bibi yako zenye zinawa involve watu wangapi? Wawili. Na kuna mambo yenye mnaweza involve watu nje wajue. So Freemasonry iko that same, is not a secret society but a society with secrets inside. So kuna siri za chama ndio ambazo siwezi zireveal pia, na pia kuna yale mambo ambayo naweza ya reveal because is not a secret. Being a Freemasonry is not a secret, though people feared accordingly na hiyo rumors yenye imewekwa kwa hiyo jina ya Freemasonry. So mtu anaona, ah, nikikuja nisema I'm a member of Freemasonry, watu watanijudge, nitafukuzwa. Like there's a time someone alini request photo, tukapiga naye picha, so akakuja akapost, kupost jamii family wakataka kumfukuza nyumbani because sasa umepiga picha na mtu wa mashetani, utatutoa kafara boma mzima. You see how mentality people wako, na hiyo ni akili ya kimaskini, na ndio maana mnabaki kuwa wamaskini kwa sababu uoga ni umaskini na umaskini ni dhambi. But for me, nakujanga hapa nawaambia reality. I know people you will hate me. I know those scammers tudogo tudogo tumwizi tunakuja na mambo ya jicho la tatu la dunia or Freemason. Najua atanichukia and they will even report this account, but for me I don't care. You will come utanichukia, hakuna kitu utanifanya. You will report this account, I will open another one. So as long as you are not interfering na mambo yangu na biashara zangu na vitu mi nafanya, the rest I don't care. Huwezi kuja hapa kwenye kamera you lie to people kwa kitu yenye you hujui the truth about it. You just lie because you want people to see you talking about Freemasonry. So unadanganya tu mchana na mapema bana. Huwezi kuja kudanganya watu alafu mimi I will just sit down and watch. Eh? Why are you lying to people? Why? Courage ya kukuja kudanganya tu. Why? Because you want to be fame or because you are looking for views so that people can know you as a Freemasonry? Please, it doesn't work that way. Yeah? It does not work that way, my brother. So, uongo tuache. Kaa na ukweli yako, speak the truth. Sawa? Na Freemason ni moja, haziko tofauti. Hizo story ati sijui whatever whatever Illuminati, Illuminati haiko hata Africa. There is nowhere Illuminati in exist in Africa. Please, Freemasonry in exist in Africa. And in Africa kuna temple South Africa, hapa Kenya na Tanzania. Niambie mahali pengine umeona temple ya Freemasonry kama si Kenya, Tanzania, South Africa. Where else? Unajua nyinyi mnaongeanga tu kitu hamjui. Mimi ndio niko ndani, mniulize za ndani, nitawaambia za ndani. Wachane na watu mkora bana. Yes, mtu anaamka tu, I'm a member of Hey, wewe Omera, Omera, hey, Omera, wacha uongo, sawa? Wacha uongo bana.